Your income with only one. Kwanza nasema one source of income is equal to none. Yaani leo kama una source moja, wewe ni maskini ombaomba tu kama mtu mwingine pale mwingine, kwa sababu ikikata hiyo umefanyaje? Umekwisha. So make sure that with what you are earning now, you are building another streams of income ambazo zitakusaidia wewe ukipata changamoto yoyote usife na pressure. Kuna mtu unamwambia leo una kazi, nakumbuka na coupon 12, ana bond zake sita. Kuna mtu anakumbuka kwamba bwana wewe leo una kazi, coupon ya dividend yake moja akidivide ni mshahara wake wa mwaka mzima bila shida. Huyo mtu atachanganyikiwa, atakufa huyo, hawezi. Lakini wewe ambaye siku HR akipitisha masaa autoke ofisini. Kuna mtu siku ya mshahara aondoki, anakuja bila nauli. Kuna anakuja bila nauli, yani ana uhakika kwamba ile siku, yani ndio maana watu wanakaanga, nyinyi angalieni maofisini humo, kuna watu wanakaanga mpaka saa 4 saa 5 za usiku. Unaambia mtu unasubiri nini? Hana means. Kuna mtu leo ukiambiwa kuna kipindupindu, maduka sijui anafunga misongamano, huwezi kwenda kwenye biashara yako, you are done, yani umekwisha. Yani unasema hivi, umechanganyikiwa, pressure, sukari, makorokoro kibao, because you have only one that. Sasa tumia source zako za income ulizokuwa nazo sasa hivi kutengeneza another source. It is possible. Alafu haya mambo hayahitaji sijui mtu ana milioni 10, milioni 20, sijui shilingi ngapi. Start with what you have. There is power in that one 2,000 you have.
Mm.
Elfu mbili mbili hizo ni 60,000 kwa mwezi. Kuna watu nimesema hawawezi kwenda kwao hapa, wakiambiwa waende kwao leo hawana nauli, lakini angekuwa na 2,000 kwa mwezi angekuwa na 60,000. Walao wangekwambia bwana, yeye mimi nataka kwenda kwetu nauli 100,000, lakini na 60,000. Wewe unakuwa tofauti na mtu ambaye ana 100. Uongo kweli? Yes. Elfu tano tano unazonunua. Kuna watu, kuna kitu kinaharibu, yani kuna mtu hana biashara mtandaoni, lakini kuliko akose bando ni kama amekosa oxygen.
Mm.
Haposti chochote, ni kuangalia nani amemvalisha jezi ya Hamisa Mobetto, nani sijui kuna taarifa za watu wanazo kuliko kitu chochote. Tuko kwenye hiyo era. Alafu ukiona hujui unajiona kama nitakuwa niko nje ya muda, nitakuwa ni hapana. Mimi nasema jamani, kuanzia leo yavalie njuga masuala yako ya kifedha. You cannot afford not to track, not to know your financial status. Unapoamka kitandani asubuhi unashika mguu chini, kuna sabuni imedeki hiyo ardhi. Unavyoenda washroom unafungua maji, bili inalipwa, kuna toothpaste utatumia, kuna mswaki, zote ni pesa. Kwa hiyo usipokuwa makini na kuyavalia njuga masuala yako ya kifedha, stress, pressure, tension haziwezi. Kingine, naomba utafakari uzee wako. Kuna option mbili: ukae nyumbani kwako uwe baraka, watoto wakija uwawekea kwa msa, huyo na UTT hana, ngoja nimwekee ka milioni 1, au uwe babu au bibi unayekaa kwenye corridor za watoto wako, unaangalia asubuhi nani tena wa mama yangu, unamwangalia mkamwana wako amevaa, yaani nilikuwa navaa kiatu kizuri, unaweza kuona mwanao ndo anamnunulia, kumbe she is independent, she's doing it on her own. Badala ya watu kukuombea maisha marefu, sasa hiki kibibi nacho tu.